Siasa za Kenya Kwanza na kampeni za urais zimepelekwa mikoa ya magharibi mwa nchi, ziara zikinoga maeneo ya Kuria, Nyamira na Narok. Uhaba wa ajira umepewa kipaumbele kwenye kampeni hizo, huku muungano wa Kenya Kwanza ukiahidi kutatua uhaba huo kwa kutenga bilioni 200 ili kutatua shida ya ajira humu nchini.
Yale mambo yako Kenya hii sio mambo ya mchezo tena. Haya mambo sio mambo ya mzaha tena. Tuko na vijana milioni 5 hawana ajira. Milioni vijana 600,000 wanaongezeka kila mwaka kwa wale ambao hawana ajira na hawana matumaini. Tumesema kama Kenya Kwanza tuko na crisis ya vijana na unemployment, and it cannot be business as usual. And that is why tumesema tuko na Marshall Plan ya ajira ya hawa vijana. Tumesema hivi, tunaweka bilioni 200 kwa textile, leather, agro-processing, value addition, manufacturing, housing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu hawa.
Hata hivyo, rais ameombwa kutoingilia utendakazi na majukumu ya Chuo Kikuu cha Kenyatta, huku kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula akimtaka kujiepusha na shughuli za uongozi wa chuo hicho.
Mr. President, I saw you on TV looking extremely agitated and unhappy about the leadership of Kenyatta University. I want to advise you, the fact that Kenyatta University bears your family name does not make Kenyatta University your family affair. Kenyatta University is established under an act of parliament with a senate, with a council, and with a leadership. And you have no business both in law, under the constitution, and in fact, to interfere with the management of Kenyatta University. And I want to assure the management of Kenyatta University, after 9th of August, Professor mwenye amefukuzwa na Uhuru, tutakurudisha kazini.
Mfumko wa bei za bidhaa umezungumziwa, huku viongozi waliozungumza wakisema haya yote yatatamatika baada ya uchaguzi ujao.
Tumekasirika kwa sababu tangu handshake bei ya gharama ya Kenya hii imeenda juu. Gorogoro ile kidogo ya kilo 2 saa hizi inauzwa shilingi 200.
Kabla Tunai hajakuwa governor, mnajua ile shida ya usalama ilikuwa kweli ama sio kweli? Tangu niwe governor, usalama imeingia.
Mafuta ya petroli imepanda juu. Kwa hivyo sisi wa Kenya ndio tuko na hasira na handshake kwa kupandisha gharama ya maisha. Sio Ruto ndiye ako na hasira.
Zile siku za unga kuwa juu, zile siku za maisha yetu kuwa duni zimeanza kufifia. Tarehe 9 mwezi wa 8, sauti ya mahustlers hapa Kenya itasikika. Itasikika kutoka Lake Victoria mpaka kule pwani, kutoka Vanga mpaka Lake Turkana. Sauti ya hustler kwa mara ya kwanza itafanya nini?
Ruto amewataka wakazi wa maeneo hayo kujitokeza kwa wingi na kupiga kura ili wampe nafasi ya kuongoza nchi kama rais wa tano.
Tarehe 9 mtu asiwatishe ati kuna kura itaibiwa. Mupige kura tarehe 9 mwezi wa 8. Huyu jamaa wa kitendawili nimeshapatia yeye ilani. Nyie mnanielewa? Kwanza nimemwambia ameanza lukumba lukumba ile yake ya zamani. Oh, IEBC iko na shida. Oh, register iko na shida. Oh, Chebukati anipendi. Oh, si umeona sasa ameanza ile maneno yake. Wakati ameona kura imeharibika, hana kura, anaanza nini? Anaanza lukumba lukumba. Mimi nimemwambia bwana Kitendawili, my friend, wewe haushindani na Chebukati, wewe haushindani na IEBC, wachana na register. Wewe shindana na mimi. Mimi niko tayari kukabiliana na wewe mundu humundu.
Ni siasa za kampeni za urais ambazo zinaendelea kote nchini. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.